Ya ni Family TV Online, mtangazaji wako kwa siku ya leo ni Wadunge, nyuma ya kamera aliyoko ni Kizazi Jeuri. Kwa siku ya leo tumekutana na brother hapa, atajitambulisha mwenyewe kwa majina, ila sio mara yake ya kwanza kupanda kwenye vyombo vyetu hivi vya Family Online TV. Mambo vipi?
Fresh fresh.
Kwema?
Ya kwema kabisa.
Ya, ningetaka kujitambulisha tena kwa mara nyingine juu watangazaji wetu ama watazamaji wetu wapya wa kufahamu zaidi. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Gloire Sadiki.
Sawa. Gloire Sadiki. Ya, Gloire Sadiki, vipi kazi zako kwa sasa hivi zinaendaje kwanza?
Kazi ipo fresh na soon tu tunaachia kazi I think.
Kazi gani hiyo ambayo nataenda kuiachilia mpya?
Kazi ni ya Diamond na P Diddy.
Ndo idea ambayo umekuja nayo kwa mara hii?
Ya, ni video ambayo itaenda viral zaidi, yani mashabiki zangu naomba subiri, kuna kitu kipi ambacho kinakuja.
Oh, poa poa. Okay, nilikuwa na swali ambalo nilikuwa nataka nikuulize hapa. So, nafikiria unafuatilia mziki wa kambini.
Ya, nafuatilia.
Ya, sasa kwa mziki ule wa kambini, sijui unaweza ukaulinganisha aje kwa gisi ulivyokuwa mbele na kwa sasa hivi?
Mimi hapo sina usemo zaidi ya kusema kwamba mziki ufanywe tu, lakini unajua kipindi cha zamani na sasa hivi kuna utofauti fulani ambao upo.
Tofauti gani sasa ndio tunataka tujue?
Yani ile vibe tu ya mziki na sasa hivi vipo different kidogo. Yani vibe sio kama ile ya zamani.
Kufuatana na nini sasa?
Mimi naona ni wakati tu.
Wakati. Oho. Poa poa. Kwa sasa hivi naona bifu za na Nyago na Kizoboy wanataka kupimishana vitu fulani fulani hivi. Vipi unaweza ukalinganisha kwanza aje kwanza Kizoboy na Nyago?
Mimi hiyo mada siwezi nikaiongelea na mimi sio fan wa mtu yoyote yule.
Au watizame kwa maana wewe nani mwanasanaa, ulikuwa mwanasanaa wa kambini ko au wafuatilie wenzako?
Kama wana kiki ndo maana yangu kwanza mimi kusikia kutoka kwako hivyo. Wewe unasema.
Ya, kwa maana mimi nafuatilia status zao na ndio maana nilisema kwa sababu pale kuna mtu ambaye of course Nyago waga anakuwa anamwambia mwenzake sijui si unakuwa unasikiliza muziki ya Kizoboy.
Na nani kwa Kizoboy?
Kizoboy Obio.
Oh, Ebo Babo.
Ebo Babo. Ya.
Oh, yeah.
Ya, kwa unasikia ule mziki wake Nyago waga anakuwa anamwambia kwamba aseme ni kwaya. Unaweza ukasema ile ni kwaya au ni mziki tu ule wa Afrobembe ambao unafanyika pale kambini?
Sasa hilo swali ninge tungeli next, yani kwa sababu mimi waga sifuatilii wasanii kama
Oh, kumbe ni mwanasanaa ambao hufuatilii tena mambo ya kambini, umeshaanza fuatilia mambo yao.
No, nasema kufuatilia wewe ndo unasema kama ndo Ebo Babo. Mimi waga sifuatilii huko. Kwa hiyo niulize masuala ya watu wengine ambao wanafuatilia kama vile Nyago, akina Folo.
Yaani hao ndo watu ambao wanafuatilia zaidi.
Ndo watu ambao nafahamiana nao na ndo waga nafuatilia.
Okay, sasa kwa sasa hivi mziki wa Folo na Nyago unauona aje ama unaweza ukautia aje ama unaweza ukautofautisha kwanza kiaje?
Mimi hapo nachokiona ni kwamba unajua mziki ni wakati. Na najua wakati wa zamani maybe ndio ilikuwa ni muda sahihi wa Folo au Nyago pia. Kwa sababu najua zamani wewe mwenyewe ulisikia manyimbo, ma Enjour, ma Eborekwa. Na hata sasa hivi zile nyimbo bado zina ukubwa wake, ila sasa hivi useme wakati ndio umepita, kwa hiyo sasa hivi naona kama vile hakujawa mziki wote ule.
Oh, poa poa. Sasa mimi nina lingine swali ambalo nataka nikuulize. Sawa. Hivi kati ya Nyago na Diki najua wametoa ngoma mpya ambayo inaenda kwa jina ya Mbembe. So ile ngoma vipi, umeshaisikia?
Mbembe, imbe kidogo nisikie.
Wanaimba mbe. Sema mimi ile mziki sijaweza kuisikia sana zaidi, lakini najua wameshaachia ngoma na kwa sasa hivi haiwezi kukosa hata wiki mbili ama wiki moja na nusu. Kwa hiyo nafikiria bado hawajasikia hiyo ngoma.
Nitasikiza kwanza baadaye.
Oh. Okay. Sasa kwa sasa hivi mziki wa Roc Nation na Special Boy vipi nao unaweza kuongelea aje kwanza kwa sasa hivi?
Unajua Special ndio kwanza ni snitch. Unajua siku zote ukiwa snitch kwenye kazi, maybe unaweza usitoboe kabisa katika maisha yako. Kwa sababu unajua ile dogo kinachomchanganya ni kutokuelewana na manager. Yaani dogo sometime waga ni snitch fulani hivi. Yeah, hivyo.
Oh. Poa poa. Sasa tunarudi kwanza kwa kusema nafikiria na mziki wa hapa nako USA unaofuatilia.
Yeah, Marekani ya mara moja moja.
Oh, kwa kuna ile ambayo Emoda amekuja nayo kwa sasa hivi baada ya kutoka Afrika kuja huku na Be Just. Kuna mmoja ambao yani kuna aina mbili za muziki, kuna Afro Bembe na Afro Bembe ni ya Emoda na Afro kama Afro nini hapa ni ya kama Be Just. Sasa unaweza ukaliongeleaje kwanza muziki wa sasa hivi ambao Emoda ameshaanza kufanya ni wa Afro Bembe na ule mziki wa Be Just ambao anaofanya, je, ni wa ile afro yake ambayo niongelea ambayo anayo yeye kwa sasa hivi ama vipi? Na kwa nini iwe hivyo kwanza wagawe na kipindi wao wote ni wabembe?
Hey, asa au ni shete jibu au aturumba kalwa. Shiki manyama afro ina vinge.
Ni ambalo nimekuja nalo. Okay, unaweza ukatuambia kati ya Afrozaga na Emoda unamkubali nani?
Afrozaga na nani?
Na Emoda.
Afrozaga na Emoda. Ah, asa Emoda ni compare na wewe kama ndo Afrozaga. Kwani Afrozaga na wimbo gani kwanza ambao unaujua?
Afrozaga ana nyimbo nyingi tu.
Hebu niambie kwanza wimbo mmoja wa Afrozaga.
Of course mimi sijawahi kusikiliza. Yani waga namfuatilia lakini sikuwa nafuatilia muziki zake sana kivi.
No, hawezi compare Afrozaga na Emoda. Japokuwa Emoda sometime waga eleweki, ila Emoda sometime uko sawa. Kwa sababu najua kuna ngoma fulani hivi Emoda nilipendaga. Anaimba kwamba kuna ngoma moja Emoda ambayo nilikubali. Ni ngoma yake ya shikata shikata kuna shikata kama ta mindo baro libodi ni matata karata kapata lichupa ta sina kera foki kama bata nyara kama muziki wa mpachika mpachika na kiuno kama dada mbegu bafu. Hiyo yani.
Hiyo ndio inaenda kwa jina gani hiyo ngoma?
Ah, hiyo inaitwa Keke.
Keke alitolea bado alikuwa kambini au alikuwa shakuwa huko Marekani?
Ah, hiyo ngoma alitoa hiyo, kuna nyingine ambayo alitoa ilikuwa inaitwa Pepe lomete puturu pepele mbeli ngate shukuru shekene na alelame kukutu nchekere yane helendele kwa nyoke na ne.
Kumbe wewe ni mshabiki wake sana au unamfuatilia sana?
Mimi kwanza lazima nifuatilie nyimbo kama hizo kwa sababu mimi ni mtu ambaye anachukua clip kwenye hizo nyimbo. Kwa hiyo lazima nizifuatilie ili niweze ku clip zangu.
Ndiyo. Oho. Sasa tunaenda kati ya P-Boy Strega na Diki unakubali nani?
Diki.
Kwa nini? Ni malegend wale wa kambini.
Yeah, nakubali Diki sababu nakubali melody zake. Yeah.
Oho, poa poa. Kati ya Nyago na Folo unakubali nani?
Ah, mshiba nafike. Ah, kati ya Folo na Nyago mimi hapo. Hapo ni Nyago bila yeah, ni Nyago.
Kwa nini Nyago?
Sababu Nyago japokuwa Folo japokuwa ataona japokuwa ata mind, lakini sometime Nyago ni mtu ambaye huaga anajituma sana na huaga yani akati tamaa kwa vitu rahisi rahisi. Oh, ndio maana nakubali.
Oho. Okay, kati ya Dogozu na Uba unakubali nani?
Dogo Zuna Uba, trash. Next.
Wote wawili.
Next.
Hakuna.
Next.
Kwa nini?
Wakati sifuatilii muziki ya wanawake mimi. Mimi mwanaume bro.
Wewe ni mwanaume.
Usiona mpaka nimevaa Rais King hapa.
Rais King. Ah. Rais King kaka yake ya bosi ya Mboka.
Yeah, ni tajiri yule jamaa.
Tajiri wako.
Yeah.
Ah, bwana si mmesikia huko Rais King wewe amevaliwa hapa. Kwanza pamoja sana. Okay. Tunaenda kati ya Rock Nation tuangalie na nani tuko na Fekwa Mada.
Ah, Rock Nation.
Rock Nation. Oho, kati ya tuangalie pale kambini ama turuke hadi huko. Gaspar. Yeah, okay. Kati ya Gaspar na Johnny Boy unakubali nani?
Usiwakompea wawili.
Kwa nini? Ni marafiki.
Yeah, ni marafiki. Compare Gaspar na mtu mwingine, so Johnny Boy tena. Yaani ni kundi moja.
Ah, ni kundi moja.
Yeah, maybe compare na watu wengine huko Marekani pia. Sababu najua kuna wasanii wengi. Kuna watu kama ndio Simba.
Yeah.
Mwite Simba Shiolo. Eh.
Simba ndo nani?
Simba.
Sasa
I think hivi shindani ba Gaspar Boy. Yeah.
unaona mziki ambao Afrika sasa hivi anaufanya unalingana na wa Gaspar?
Kati ya Gaspar na Avre Simba mimi hapo nampa Gaspar.
Unampa Gaspar.
Yeah.
Oh, kwa nini Gaspar sasa?
Kwanza cha kwanza Gaspar ni mtu ambaye ana respect nyingi sana. Unajua sometime ukitoka usiwekee watu brand. Na Gaspar najua kama mimi nilivyotathmini na kuona yule jamaa ni mtu ambaye anapenda peace sana. Yeah.
Yule jamaa ashawahi kunitafuta mara nyingi sana kuongea na mimi moja mbili tatu, nikaona huyu jamaa ni mtu wa peace sana. Yaani hana yale mambo ya kujiweka. Hivi vitu kama hivyo. Ndio maana nimempa hiyo sehemu.
Oh, kati ya Fighter na Johnny Boy nani mkali?
Fighter na Johnny Boy. Fighter Johnny Boy. Hiyo mbona swali ngumu sana hii. Na hii pitu cha melody cha Kiingereza. Hapana Fighter kwa sababu ndugu yangu ni rafiki.
Ah, hakutaka kuwapasha wakundi wote ushindi kwa.
Bani elela maboke ngebi bana ndala chatose aba adai maboke genge.
Okay. Ya ule ambaye alimba Kyangara ndo Big Saadi na compete na nani hapa? Msanii gani hapa? Tuangalie. Na B Just.
Bin just yaonga kwa msanii abenu.
Ni msanii bro.
Trash. Kyangara wenda ale hao. Kyangara inda ale bin just kemalu mubeni.
Alipiga remix na Brother P Ndombolo
Hapana. Hapana, mimi waga sifuatilii msanii wa kwani wa wapi?
kama George hajakosea.
Hapana, waga simfuatilii.
Oh. So una lipi ambalo unaweza ukatuambia kwanza kwa sasa hivi ambalo sijakuuliza ambalo unaweza ukatamani uwaambie mashabiki zetu wa Family TV?
Ningependa tu kusema kwamba next week watu wakae tayari. Na so next week muda so mrefu watu wakae tayari kwa sababu kuna kazi ambayo inaachiwa ya kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo ningeomba wawe tayari kwa kuview na tuweze kuangalia zaidi ili tuweze kupeleka akaunti yetu viral zaidi.
Hivi na wewe unakuwa unasambaza linki kama Nyago?
Hapana, mimi waga si mtu wa kujaibisha yani.
Okay, kwa nini Nyago kuna kipindi fulani ambayo aliwahi kusema kwa status yake hapa anapanda kwenye media na anasema kwamba sasa mimi ni msanii ambaye naweza katuma kwa sasa hivi na nisambaze na nisisambaze, lakini kufika baada ya posti ile link yake inakuwa anaituma kwa watu na kutokana na nini?
Unajua Nyago sometimes ni mtu ambaye waga anapenda sana kukera watu. Maybe kuna watu ambao waga anapenda kufuatilia maisha yake ndio maana anawakera. Lakini kwa mimi kwa upande wangu mimi naona Nyago kama ni mtoto mdogo sana. Nyago nilichomwona yote ala alengeo ni ile.
Kwa sababu imeshafika Marekani hao.
No, mimi yani waga ni kama mshauri wao yani. Yaani mimi siwezi nikaongelea sana. Kwa sababu vitu vingi najua pale. Nyago tanabuli ni twata imu. Niki na mimi to mangano.
Ha, nakumbuka kwanza kambini kuna kipindi fulani wasanii walikuwa wengi sana kambini na walikuwa wanaimba sana. Wote walienda wapi? Na nyinyi kama vile wafanya sanaa wa kambini waliendaga wapi wote?
Aikashia marehemu boss.
Wakina watu wengi, yani wasanii wengi sana ambao walikuwa wanafanya vizuri pale kambini hadi kwa sasa hivi siwasikii tena. Walienda wapi? Yani nyinyi kama vile wafanya sanaa wa kwetu kambini ambayo tuliwazoea sana sana, sijui kama walienda wapi sasa hivi.
Hili swali hapo hapo hivyo.
Ndio.
Mimi niliendaga wapi kwa miaka iliyopita hapa nyuma?
Wewe ulifika huko Marekani, ulikuja huko Marekani?
Sikuwa nikisikika lakini
Ulikuwa unasikika?
kwa nini nakuuliza wewe swali?
Ah, mimi siwezi nikajua. Maybe wewe una mafuasi ama una watu ambao wanakusupport ambao wanakufanya wewe usidondoke. Kwa maana kuna kwa watu ambao wanakuwa na support mtu na wasimfae mtu kudondoka hata kama.
Nani hao? Bafumu?
Hapana, kuna mameneja wapo, mashabiki, wale mashabiki ambao wanakujaga kwamba sema hapana, mimi napenda kitu ambacho unafanyaga cause siwezi nikapenda wewe udondoke ama uachie hapo kwenye hapo kwa unaishia. Hapana, napenda uanzie ama uendeleshe kipaji chako, kwa maana unaonekana kama vile una kipaji. Huenda wapo kwa upande wako, kwa wengine je, hawapo kwa sababu gani?
Kwa sababu maybe ni nani? Sijui.
Aya, asante sana kwa muda wako. So usisahau kusubscribe, kulike na comment na uzidi kufuatilia Family Online TV. Na brother hapa amesema kwamba seme next week ama muda si mrefu ataachia kitu chake ambacho kinaenda kwa jina la P Diddy na Diamond cause mafuta.
Mafuta. P Diddy na Diamond mauta. Obo hiki ni sawa.